Nampa meneja wangu ambaye aliniunganisha, akiona hii interview atajua sina budi ya kumtaja kwamba ni fulani. Ya, lakini yeye mwenyewe najua uaga sana anafuatilia mambo ya hapa kwetu na ndo aliniconnect na mpaka sasa hivi akanisafirisha, akanirudisha na hivi tena ananisafirisha yeye. Ni kawaida, na kama nilienda kwa sababu ya test.
Kabisa.
Ya test ilipita vizuri na wakapenda, wakafurahia na wakanikubalia. Mimi sio kwamba na ndoto ya kuigiza kwenye movie ya Dunia, maana najua movie ya Dunia imekuja tu hapa karibuni, na ndoto zangu mimi za kazi zangu za igizo ni za muda mrefu sana toka nikiwa mtoto. Ya, kwa hiyo sio kwamba ni ndoto yangu, hapana, sema tu nimeshukuru kwa sababu ni movie ambayo ipo vizuri, inapendwa na watu wengi, inafuatiliwa na watu wengi, na mimi pia nitaonekana kwa takriban watu, yani ulimwenguni.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Drama TV Online? Leo ni moja kati ya siku ambayo ni morning sana, ambayo ipo vizuri. Kaji sasa kuona bana kuna HD fulani ambacho kinaonekana mbele ya screen yako ya simu ama TV yako, sio bana. Kama mnataka kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata our favorite update kwenye channel yetu ya Drama TV Online bana. Na pia leo bana tupo na mama yetu ambaye anamuita Mama Elocho, ambaye ni mwigizaji wa muda mrefu hapa kutoka Nyarugusu, na utakwenda kujua mengi sana kuhusiana naye, pia kuhusiana na tasnia yake ama sanaa yake mpaka sasa hivi inaendeleaje. Ni Tage Kevo, behind the camera tupo na Mustafa TD. Mambo vipi?
Safi.
Umeamkaje labda?
Tuko poa.
Asubuhi imeamkaje mpaka sasa hivi labda kwa mazingira unayoyaona kwa siku ya leo?
Namshukuru Mungu amenilaza na ameniamsha salama pamoja na familia mpaka muda unavyoongea na wewe, niko poa na familia nzima tuko fresh.
Kabisa.
Yeah.
Mbona kama umewakia sana asubuhi ya leo, labda una mtoko wote ule leo asubuhi?
Hapana, kwanza mmenikuta nipo kwenye mishemishe zangu za kazi za asubuhi, kazi za nyumbani.
Kabisa.
Yeah.
Okay, tuseme kipande mwingine kwa kazi yako kwa siku hizi hapa, labda una kitu gani ambacho unawaandalia mashabiki zako nowadays?
Nafikiri kuna kazi nyingi tu ambazo naweza nikawaambia wakae chonjo, wakae makini, maana kuna kazi nyingi tu ambazo zinakuja.
Kabisa.
Yeah, bado kuna zingine tumemaliza, kuna zingine bado hatujamaliza, bado tunazitengeneza.
Kweli. Okay, tuseme kiupande mwingine bana, kuna kitu ambacho tumeweza kushangazwa kidogo katika tasnia ya Dunia, labda kwa ile cover ambayo tunaweza kuona upo wewe pamoja na Manyanya pamoja na mwigizaji ambaye yupo pale. Labda kiupande mwingine unaweza kutuambiaje kuhusiana na hiyo picha?
Hiyo picha sio kwamba iwashangaze sana, ni ya kawaida na ndio hiyo kazi ipo, na ila nafikiri kwenye hii movie maana inakaribia kuisha na mazingira yetu hapa kambini kama mnavyoyajua, lakini ndio hivyo, nilienda nikaonana nao tukaongea tukamaliza kila kitu, nikawa nimerudi. Kama unavyojua mazingira yetu kwa hapa kwetu yakoje kwa sasa hivi, wiki gani ambayo tumeingia unajua, ya lazima niwepo hapa.
Kabisa. Really.
Lakini baada tu ya hili hapa kuisha inabidi nirudi tena ndo nikafanye kazi sasa.
Kweli kabisa.
Yeah.
Labda kwa wewe kuweza kukubaliwa kuweza kufanya kazi katika ya tasnia ya Dunia, maana ni movie ambayo kidogo ina watazamaji wengi na ni movie ambayo ina percent kubwa sana hapa Tanzania ambayo imeenda viral sana. Labda kiupande wako umejisikiaje kwanza mwenyewe?
Ya, mimi najisikia ni furaha sana na faraja kwangu kulingana na muda mrefu sana nipo kwenye kazi za sanaa na nimeshazifanya sana, lakini kutoka kama hivyo ndo ilikuwa bado, lakini nashukuru mpaka sasa hivi ndoto zangu kidogo zinaenda na zinatimilika. Yeah, yes.
Kabisa. Kwa labda kiupande mwingine, kipi ambacho kilikupa ugumu wa wenyewe kukubali kwamba uweze kufanya kazi nao? Labda kiupande mwingine kuna challenge ambayo ulifanya ama kuna test ambazo walikutest labda?
Testi ni kawaida, na kama nilienda kwa sababu ya testi.
Kabisa.
Ya testi ilipita vizuri na wakapenda, wakafurahia na wakanikubalia.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kiupande mwingine katika kucreate wewe kuingia katika hiyo movie ambayo alianza kukuunganisha, labda kiupande mwingine unaweza ukampa shukrani nani?
Yeah, mimi shukrani nampa meneja wangu ambaye aliniunganisha, akiona hii interview atajua sina budi ya kumtaja kwamba ni fulani. Yeah, lakini yeye mwenyewe najua uaga sana anafuatilia mambo ya hapa kwetu na ndo aliniconnect na mpaka sasa hivi akanisafirisha, akanirudisha na hivi tena ananisafirisha yeye.
Uende.
Yes.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kuingiza katika movie ya Dunia ilikuwa ni ndoto yako ama ni kitu ambacho kilikuja tu ghafla tu yani?
Ya, mimi sio kwamba na ndoto ya kuigiza kwenye movie ya Dunia, maana najua movie ya Dunia imekuja tu hapa karibuni, na ndoto zangu mimi za kazi zangu za igizo ni za muda mrefu sana toka nikiwa mtoto.
Ya, kwa hiyo sio kwamba ni ndoto yangu, hapana, sema tu nimeshukuru kwa sababu ni movie ambayo ipo vizuri, inapendwa na watu wengi, inafuatiliwa na watu wengi, na mimi pia nitaonekana kwa takriban watu, yani ulimwenguni.
Ulimwenguni kabisa.
Yes.
Kwa tuseme kiupande mwingine katika asini ambazo tutaweza kuzicheza mle, labda unaweza kutusanua, labda utachukua teki gani labda?
Hiyo sijaambiwa, asilimia sijaambiwa.
Kabisa.
Ya, lakini nitashiriki.
Ya tukupe hongera.
Asante.
Ila tuseme Bembe to the world ndio nakwenda mbele ama wewe vya Bembe to the world ya usiki?
Bembe to the World, maana mimi kama wamenichukua,
Okay.
waliomba linki zangu za movie tukawatumia, na ni movie za Kibembe.
Really?
Kwa hiyo wanajua kama mimi ni Mbembe, wanajua.
Kabisa.
Yes.
Kwa mnazidi kupeleka ubembe mbele.
Kawaida yetu, kwa hiyo siwezi nikairudisha nyuma.
Kabisa.
Japokuwa mimi sio Mbembe 100%, lakini ndo hivyo ya tunapeleka.
Lakini ndo mnaipeleka. Kabisa. Kwa tuseme kiupande mwingine katika sanaa ya mziki nao pia kwa Nyagome naye aliweza kwenda kututambulisha Dar es Salaam kwa Chino Kid pamoja na wasanii wengine wakina Madi Ali na wengine ambao ni wakina Dogo Pateni na pia wakina Divoice, wote waliweza kujua kwamba huku kambini Nyarugusu kuna vipaji ambavyo vipo na pia wanajua kwamba huku kuna waigizaji pia.
Yes.
Kwa hiyo tuseme kiupande mwingine kwa ulivyopata nafasi ya kuweza kuigiza katika movie ya Dunia ambayo utakwenda kuishoot hapo siku mbele zijazo chache hivi, unaweza ukatuambia umeweza kujisikiaje ama umeweza kupata nafasi ipi ya kuweza kupushi sanaa ya movie kiupande wako?
Ya, nafikiri sanaa ya movie ndo ilikuwa kidogo imebaki kuonekana kwa yani kwenye tasnia ya movie za Tanzania.
Kabisa.
Lakini siwezi nikasema sana vile, maana kuna hata waigizaji ambao tulikuwa tunafanya nao kazi hapa kwa sasa wapo kwa mbele, wapo. Japokuwa ndo hawataki kujitambulisha. Lakini sisi ambao tulifanya nao kazi tunawafahamu. Nafikiri kuna kijana yule sijui anaitwa nani, anapenda sana kucheza na yule mzee ambaye ni bibi kizee hivi, ana mapengo hivi, sijui anacheza cheza kama mume wake, sijui anaitwa nani yule kijana. Ya, kuna kazi nilifanyaga naye yule kijana, ndio kashaenda, lakini ndio hivyo hataki kujitambulisha. Unajua kila mtu na mazingira yake ya sehemu alipo na kila mtu ametokaje. Labda kuna mtu ambaye alimtoa na hataki kujulikana kwamba huyo mtu ametokea huku.
Really?
Kwa hiyo hiyo inawezekana, lakini yule ni mtoto kabisa wa hapa, tumefanya naye kazi nyingi tu. Mimi kama mimi huwa hata tunawasiliana. Pia mpaka kwa sasa hivi kuna kijana wetu ambaye yupo Dar es Salaam na sasa hivi ana kundi na ana kampuni ambayo imemchukua. Hiyo pia itazidi kututoa kwa wale ambao watakuwa serious na kazi, ambaye atapenda kazi yake, sababu wengine wanaweza wakakwambia ati mimi nitoke hapa tu niende Dar es Salaam sababu ya kuona natafuta tu hivi.
Kabisa.
Yaani kuna wengine wanaichukulia kazi, pia wengine wanaichukulia tu mzaa mzaa mchezo, zambi fulani, unaona.
Okay.
Lakini ndio hivyo, tutatoka tu, tutatoka, najua tutatoboa.
Lazima.
Yes.
Okay, labda tuseme kiupande mwingine ni sababu ipi ambayo inawasababisha wasanii wengi wakienda huko na wakaweza kutoboa, wakaweza kupata nafasi kidogo ya kuweza kutambulisha kabila lao, wanakuwa kidogo wanakwepa, hataki kujitambulisha kwamba ni Mbembe. Hivi ni kipi ambacho wewe kina cost kitu kama hicho?
Yes, hiyo ni lazima, siwezi nikawalaumu asilimia kwa sababu unapotoka unapoenda huko sometimes umetoka umeenda bila kibali, unajua migration ipo, waga inashika watu. Kwa hiyo hauwezi ukajitambulisha moja kwa moja kabisa na kuweka wazi. Lazima kidogo ujifiche. Sometimes wanaweza wakaja wakakushika ukashindwa jinsi gani ya kujitetea. Unaona? Kwa hiyo hilo mimi asilimia siwezi nikawalaumu.
Kabisa.
Ya, siwezi asilimia.
Kwa tuseme na wewe jinsi utakavyokwenda huko tutambulisha.
Mimi nafikiri hata interview zangu zinaonekana.
Okay.
Ya, hata kule pia kuna interview ambazo nilizifanya na media tofauti tofauti, na mpaka sasa hivi baada ya kutoka kule kuna kundi limetoka sasa hivi naongea na wewe, kuna baadhi ambao tuko nao hapo kambini na kuna baadhi ambao hawapo hapa, wapo sehemu usiku ambao tutaenda kuifanyia.
Kabisa.
Nafikiri kesho kuna movie ambayo inafanyika ya kimataifa. Hiyo movie itachangia nchi 5, na katika nchi yetu ya Kongo nafikiri kuna baadhi ya, nimebahatika kabisa kuwemo katika watu ambao watakao wasilisha Kongo au Kikongo kwenye ile movie.
Nchi tano. Umebahatika. Really? Kwa tuseme kiupande wako labda tuseme wewe umekwenda, yani tuseme umekwenda viral sana, labda kiupande mwingine utakaporudi utarudi na habari gani labda, ama utarudi kwa mtazamo upi wa kuwafundisha sanaa hapa kwetu Nyarugusu?
Yes. Ya, mimi nitakapoenda na kurudi kwangu nipo kawaida tu kama navyokuaga. Maana kama unavyoniona, kama ulivyonikuta, Na kama unavyonisikiaga nafikiri ni vitu viwili tofauti. Nafikiri ulifikiria utanikuta labda mimi ni brand sana, sijui yani vitu vingi, lakini sikuagi hivyo. Unavyoniona ndio hivyo nakuaga. Lakini sema nakuaga nipo serious sana nikiwa kwenye kazi yangu ya sanaa.
Kabisa.
Yeah.
Na tuseme kwa jina ambalo uliweza kubatizwa wewe katika tasnia ya uigizaji ambao ni sanaa ya uigizaji kwa jina la Mama Elocho. Labda Elocho mwenyewe unaweza ukawa unamsupport kwa kipi zaidi sana, ama unaweza ukamsupport vipi?
Yeah, mimi nafikiri Elocho support yangu kwake ni kubwa sana kwa sababu unajua hata sasa hivi Elocho ameshaanza kujibeba peke yake kwenye kazi zake na huwa namsupport. Yeah, hiyo yote ni support ambayo mimi nampa. Yeah.
Kwa tuseme kiupande mwingine bado mpo pamoja.
Yeah, tunafanya kazi pamoja na siwezi nikasema asilimia bado tupo kwenye kundi moja, lakini nafikiri mimi siwezi nikafanya kazi bila yeye na yeye pia hawezi akafanya kazi bila mimi. Labda ziwe ndo kazi za kama uko nje hivyo unavyojisikia. Yes.
Okay, tuseme kiupande mwingine kwa wale waigizaji ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa kupitia Drama TV Online, labda unaweza kuwaambia nini ama unaweza kuwasanua nini, unaweza kuwashauri nini kuhusiana pia na sanaa ya uigizaji hapa kwetu ili kuipeleka mbele?
Yeah, mimi naweza nikawaambia tu kwamba wasikate tamaa, waendelee, wafanye kazi, wapambane, maana ukijituma kwa kitu Mungu pia atakufungulia milango.
Kabisa.
Yeah.
Kwa tukupe hongera sana.
Asante.
Okay bana, hapa tuko na Mama Elocho na bana, huyu hapa ni mtu ambaye bahatika sana katika uigizaji wake. Ameweza kupata nafasi ya kupewa baadhi ya scene kwenye movie ya Dunia, maana nafikiri ndio inaelekea ukingoni, na ni movie ambayo imepata wafuasi wengi sana kuitazama na watazamaji wake ni wengi sana huko YouTube, au sio bana? Na hapa tunapozungumza bana, tayari mama yetu ameshaweza kupata nafasi na ataweza kutuwakilisha vyema kabisa, anaweza kusema yeye mwenyewe, au sio bana? Vipi kuhusiana na kazi zako zingine ambazo unaziandaa, labda unaweza ukawaga kwa kipi mashabiki zako na mashabiki wa Drama TV?
Yeah, wakae chonjo, bado tunaandaa, tunawapikia, ikiiva basi tuwapakulia. Kazi ni nyingi ambazo bado zipo hazijapandishwa hewani, ila tu kwa kuwapenda mashabiki zangu na kama nao jinsi wanavyonipenda, naweza nikawaambia tu wajiandae, vitu vipo, wasione labda sijui kimya ipo, sijui nini, hapana. Kazi zipo na tunafanya kazi na tunaendelea kufanya kazi na hatutochoka. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Okay bana, hii hapa ni Drama TV Online, na kama mara ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all favorite update. Fanya kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako hapo chini, au sio bana? Nitage Kevo Mr Content behind the camera, tupo na one the best shooter Mustafa TD, na tukutane for the next time for the next content. Ciao.